Reconnect.
Sikiliza habari njema ziletazo utulivu kwa watumishi wa Mungu kama mimi na wewe. Unapenda nikwambie? Ninapoona watumishi wa Mungu hivi, moyo wangu unanigeuka kuwa kijana kabisa. Wakati huu siwezi kwenda kama zamani, nashindwa. Imefikia wakati wako mwana wa Mungu, jitahidi, asiwepo wa kukurudisha nyuma. Jaribu kuchukua hatua yako, hata kama unavutwa huku, piga hatua tu, ikiwezekana piga mkono, nenda. Bwana ameniinua kwa ushuhuda wa upande wangu, sijui kwako kama amekuinua kwa njia ipi, mimi sijui alivyokuita, ndio maana na kuheshimu, kwa maana sijui alivyokuita Mungu. Siingilii kabisa juu ya mtu yeyote alivyoitwa na Mungu. Ukiniuliza habari ya mchungaji Lwakatare, namheshimu sana, kwa sababu sijui alivyoitwa na Mungu. Wito ule ni kutoka kwa Mungu, usipouheshimu utashindana na Mungu aliyemwita. Kila wito wa ndugu yako uheshimu, wala usiseme lolote juu yake, wala usikosoe, usikosoe juu ya injili yake na dhehebu lake. Please, watu wa Mungu, ile namna ya kukosoa madhehebu ya mtu anavyoendelea kuabudu, anaabudu nani? Hatukumbuki wana wa injili. Sisi sote ni sura moja. Mbona uingilie hali ya nyumba ya ndugu yako? Kukosoa, unamkosoa nduguyo, mwache na kuomba tu. Heshimu, shughulika na mambo yako alivyokuita Bwana. Ukimwona na mwingine mnakutana, mnafurahiana. Unapiga vita wapi? Huku na huku. Wala usimzuie zuie na kufanya hili. Mbona hata wanafunzi walisema, Bwana, tumewaona watu wakihubiri na kufukuza pepo tukawazuia. Yesu alisema, mmekosea, umekosea kuwazuia na kuwakemea. Hao sio adui yenu, kwa sababu yeye asiyenitukana mimi yu pamoja nasi.
Reconnect.